Habari, kwa jina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Nimekaa hapa kwa masikitiko makubwa sana kuweza kumsikitikia mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kwa chuki anazojaza kwenye nafsi za wanachama wake na baadhi ya Watanzania, na imani si wote ambao wanamsikiliza. Nikiwa na maana hii nazungumza hivi nikiwa na maana kuu moja. Nikiwa na maana kuu moja ni kwamba Mbowe ameweza kuzungumzia swala la DP World. Alivyozungumzia ni tofauti alivyolizungumzia Tundu Lissu. Tundu Lissu ili jambo amelizungumzia kwa makini sana na akachambua na akatoa rai yake na akasema hakuna sehemu ambapo kumeandikwa miaka 100 ama imeshamilikishwa. Tundu Lissu kakiri akasema kweli hicho kitu hakuna. Mimi nimpongeze sana. Na imani vitu ninavyomwambia kila siku Tundu Lissu ameweza kuvifanyia kazi. Kwa sababu mtoto mdogo kama mimi ninapokuja kukujibu wewe mtu ambaye ni mtu mzima, unapaswa kujitafakari wapi umeteleza. Nampongeza Tundu Lissu na ni mwanasiasa ambaye anajitambua muda mwingine na anaelewa anafanya nini. Nimekuwa nikimpa ushauri mara kwa mara Tundu Lissu. Tundu Lissu, acha hichi, fanya hichi, fanya hichi. Na ni kweli amekuwa akifuata. Cha ajabu, mtu ambaye nilikuwa namuona ni mtu makini, leo hii amekuja kunistaajabisha vibaya sana. Ikaeli, ama niseme Bwana Mbowe, umekuja kunistaajabisha vibaya sana kwa sababu zifuatazo. Wewe leo wa kuanza kuleta Uzanzibari na ubara. Tunakumbuka miaka ya nyuma mzee wako, hatutaki kuzungumza watu waliopita, ila unanilazimisha nizungumze. Mzee wako alikuwa anafanya kazi shirika la nyumba na alikuwa na cheo kwenye shirika la nyumba. Baada ya kuwa na cheo shirika la nyumba, tuliona shirika la nyumba lilienda likaanguka. Ili na kuzungumzia yeye kwanza. Shirika la nyumba likaanguka, mambo yakawa mabaya. Hukutoka babako hakutukanwa, wala wewe hukutukanwa, wala nani hakutukanwa, na hakuambiwa hao watu wa huko si nini na nini. Kwa nini tulete ubaguzi? Mbowe, unapaswa jitafakari. Kumbuka kipindi mwenda zake yupo, rais aliyepita, kipindi yuko hapa, ulipata madhara mangapi wewe kwa vitu kama hivi, kutokuwa na shukrani? Ulisokwa ndani wewe. Mbowe, ulipoteza nuru mzee wangu, ulipoteza nuru kabisa. Mimi nataka nizungumzie huyu unayemsema vibaya, afu nitakuja kukuchambulia vitu vya muungano ambavyo sisi tunaingiliana navyo huku bara. Mimi imeniuma, mimi ni Mzanzibari. Sitaki kuona tunapishana, sitaki kuona vitu ambavyo havina maana vinazungumzwa kwenye jamii. Na mtu anayezungumza ni mtu mwenye akili. Nafasi yako ya uwenyekiti ni umri wangu mimi unavyoniona. Nimezaliwa mwaka 1992. Huo umri wako wenyekiti ndio mimi hapa. Ukiniona mimi jua umeona umri wako kwenye wenyekiti. Unapaswa jitafakari. Kukaa kwa muda mrefu madarakani kunaleta matatizo. Wapishe wenzako, wakupe uone namna gani chama kinavyoendeshwa. Ndio maana mnashindwa kushika utawala, kwa sababu mwenyekiti tu ni urasimu tosha. Chama cha Mapinduzi hakina mambo ya urasimu. CUF hawana mambo ya urasimu. ACT hawana mambo ya urasimu. Kwa nini wewe chama chako kiwe na urasimu alafu leo hii unakuja kuleta ubaguzi? Tunafahamu mkweo alikuwa BOT. Katika muda aliopanda wote shilingi haikuwahi kupanda thamani. Muda wote aliokaa shilingi haikuwahi kupanda thamani, hatukuyazungumza. Nikirudi kwa Rais Samia, mema aliyokutendea wewe Mbowe, tukirudi kipindi cha mwaka ya awamu ya ngapi iliyopita, ya 5, Mbowe wewe ulipata matatizo mengi sana mpaka hata mimi mwenyewe nilikuwa nakuonea huruma. Kumbe kuna muda mwingine sasa unastahili usionewe huruma. Mbowe wewe ulipata matatizo makubwa sana. Bilkanazi yako iliondoka, magazeti yako yaliondoka, chama chako kilikuwa hoi bin taabani, na shamba lako la maua likaondoka na ukawa unadondoka dondoka ovyo. Lengo langu sihitaji kukutusi, lengo langu sihitaji kukutukana, bali ninachokihitaji ni kukuelimisha au kukukumbusha. Huyu ambaye unamsema vibaya na kusema kwa nini Zanzibar hakujaenda hilo swala, huyu huyu unamsema hivi, huyu unamsema hivi, ndiye aliyekusaidia we kukuondoa huko ulikokuwa.
Unapaswa uliombe taifa radhi. Unapaswa upige magoti hadharani kama ulivyokaa kwenye media, naliomba radhi taifa. Hatutaki radhi za kinafiki. Umerudi huko unaenda kumuomba peke yake rais. Tunataka na sisi utuombe radhi. Ukitoka nenda Ikulu kamwombe rais radhi, ukirudi safari yako. Baada hapo ukae kwenye media kama ulivyoweza kutuchafua ama kuichafua Zanzibar na kuichafua Tanzania bara. Tunaomba na ukae hewani uombe radhi. Hilo ni agizo tunakuomba. Kuonyesha wewe ni mwanasiasa mkakamavu, inabidi ufanye. Usipoonyesha hivyo, hakika wewe bado hujakomaa kisiasa. Unapaswa ujitafakari maneno ya kuzungumza kipindi upo kwenye media. Hatutaki mambo ya upotoshaji. Nalipa bunge ama nalishauri bunge lifanye vile inavyoona inafaa. Limuunge mkono Rais Samia Suluhu Hassan anahangaika kuleta uwekezaji. Labda niwafafanulie tu kitu kimoja wa Tanzania kidogo tu. Mimi Mbowe kidogo kanichefua. Sio Mbowe, wako watu watatu ambao wamenivuruga sana. Ila mtu mmoja sasa hivi nampongeza, kafanya vizuri. Niwapo ufafanuzi mdogo tu. Mwekezaji anapokuja kwenye bandari, hakika ataweka ulinzi wa kutosha, atafanya kazi kwa ufanisi. Ukiweka sekta binafsi kwenye bandari, itakuwa na umakini kuliko serikali tena nyingine. Kwa sababu serikali itasimamia, lakini wanaoihujumu serikali ni wale wale baadhi ya watu ambao sio waaminifu. Kwa hiyo hofu ya kina Mbowe na wenzake, kina hao wanaozungumza kwenye mitandao, watu wanaochangia, kuna wengine wanapitisha mambo yao. Wanavizia wale ambao watu waadilifu wa bandari hawapo, wanapitisha magendo yao. Ndio maana wanapiga kelele. Kuna watu wanapitisha biashara zao za haramu kama nilivyozungumza, na kuna watu hawalipi ushuru. Niwaambieni tu ndugu zangu wa Tanzania, bandari ile itakapokuja Tanzania tutakuwa na fursa kubwa. Fursa tutakayokuwa nayo kubwa ni ifuatayo. Magari tu tunaenda kununua Dubai, baadhi ya vitu tunaenda kununua Dubai. Vile vitu wale watu wakishakuja hapa na watawahamasisha watu wao kuja kuuzia vitu hapa. Mizigo moja kwa moja ikiagizwa, inaagizwa sehemu moja, inafika sehemu moja, mataifa yote haya. Kwa sababu bandari ya Dar es Salaam, endapo Mungu akitujalia, inshallah na naombea liwe jema, itakuwa bandari ya mfano wake. Ile bandari yetu tunavyoiona bado haiko kwenye viwango vile ambavyo vinavyohitajika. Wakisha kuja wale mabwana, bandari yote itakarabatiwa, zitaingia meli za kila aina, vitaingia mizigo, yani kila kitu kitafanywa katika. Sasa watu ambao wanapinga hili jambo ni wale watu ambao hawalitakii mema taifa letu. Ni wale watu ambao wanahujumu taifa letu. Au watu wachunguzwe, mimi natoa rai, au watu wachunguzwe, wanaopinga swala hili wachunguzwe. Wenda wanafanya biashara za haramu. Wenda wanafanya biashara ambazo hazilipwi kodi. Naombeni wachunguze, wawezekani wapige kelele. Na sio wao tu, mpaka baadhi ya watu wa mataifa ya nje, majirani ambao wanatuzunguka. Nao baadhi ya nchi, siwezi kuzitaja ni nchi gani kwa mujibu wa mfumo wa kidiplomasia, siwezi kulizungumza hili jambo. Diplomasia siwezi kumtaja bwana labda mtu fulani nchi fulani, siwezi kutaja. Ila kuna baadhi ya nchi zimetuzunguka, inajifanya wanatoa na sheria wake kule, wanakuja kuzungumza upuuzi katika nchi yetu. Hatutaki. Tunasema hatutaki sisi Watanzania, hatutaki, tuacheni. Jingine, baada ya Mbowe nakuja kwa ndugu yangu Mheshimiwa Mpina. Mheshimiwa Mpina, ninakuomba, kukosa madaraka kusikuletee kuongeongea kwa kila kitu kwa lengo la kuikosoa serikali. Unapoikosoa serikali unamkosoa moja kwa moja rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na unapomkosoa rais inategemea unamkosoa katika hali gani. Wewe ulikuwa na madhaifu mangapi? Eti na wewe unachambua eti mkataba huu hautakuwa na faida kwetu sisi. Hivi kweli Mpina, mheshimiwa mbunge, kwa heshima nzito ulikuwa na wewe kuzungumza maneno haya kweli Mpina? Mpina, nimekushangaa sana. Kukosa tu waziri au naibu waziri ndio umekuwa hivyo ndugu yangu. Mangapi yametokea kwako kule tumeona. Wananchi wanalalamika kuhusu swala la ardhi, jinsi ulivyojimilikisha, wananchi wamelalamika mpaka wanalalamika kwenye media. Limekuchafua. Ulipaswa ukae chini utoe ushauri. Wewe ulikuwa kwenye serikali, ulikuwa na Dr. Samia wewe. Kwenye serikali hii.
Moja, ulikuwa na haki ya kumfuata mama. Hapa kuna moja mbili. Kipindi hicho alikuwa makamu wako wa rais, na sasa hivi ni rais wako. Mama, hapa ili jambo liende sawa, na ningeshauri mama yangu, hapa tufanye hivi tufanye. Unavoleta ukali unafikiri utateuliwa. Kuongea sana usifikiri kama utanyamazishwa mdomo kwa kuteuliwa. Labda nikwambie hicho kitu. Nazungumza mimi na jazba. Kama nitakuwa nimekosea kwenye kauli yangu mnisamehe. Wote, Mbowe na ila Mbowe umenikera. Mpina, tumia busara. Uwe ni mheshimiwa mbunge. Umeaminiwa na jamii yako. Unapozungumza balance, jua kanuni zako za sheria zako zinasemaje. Hata kama ni muhimili unaojitegemea, lakini kuwa na heshima na taifa. Mheshimiwa Mpina, naomba uliheshimu taifa letu. Umekuwa waziri, umekuwa naibu waziri. Hatukuzungumza, ulipima samaki kwa rula, hatukuzungumza. Leo hii tunaikosoa, unakosoa. Hupaswi kukosoa, anakushinda hata Tundu Lissu. Nampongeza sana Tundu Lissu kwa ule wema na jinsi alivyowashibisha Watanzania na kuwaelewesha kuhusu mkataba usio wa miaka 100. Tundu Lissu namsifu sana na ninamuomba amie ikiwezekana ACT au Chama cha Mapinduzi. Tunamuomba amie. Mheshimiwa Mpina ajirekebishe na kupongeza Tundu Lissu. Sitaki kuwa na mengi. Nyingine nakuja la mwisho. Mange Kimambi, acha roho mbaya, ndio maana hunenepi, ndio maana hupati mwili. Mdomo uliozoea matusi kama hauwezi kuwa na kauli njema. Mdomo uliozoea mambo ya hovyo kamwe hauwezi kuwa na mambo yaliyokuwa mazuri mazuri. Ninakuomba binti Mange Kimambi, mwenda wazimu, mimi naweza nikasema hivyo time nyingine. Ujielewi rafiki yangu. Jirekebishe. Wewe ni Mtanzania unajitambua. Kwa nini unakubali kila siku unakuwa mtumwa? Njoo kwenye taifa lako. Eti leo unakuja kuposti picha, unamposti picha rais wangu afu unaandika maneno ya ajabu. Siwezi kuwapa faida wa Tanzania ambao hawajaona. Ila Mange Kimambi, jitafakari. Huu sio mwenda zake. Muogope sana mtu ambaye mpole haongei. Mange Kimambi, tafadhali. Tunakuomba usitugusie rais wetu tafadhali, tafadhali, tafadhali. Nimetoka kumkanya Mbowe swala zima la kinini? La kiubaguzi. Ninakuomba usitugusie rais wetu. Ninakuomba tafadhali Mange Kimambi. Tuna madhaifu yako. Tuna madhaifu yako. Usifikiri nimekaa hapa sio mimi nataka kuteuliwa UDC sio kitu gani? Mimi nina uchungu na nchi yangu, nina uchungu na rais, nina uchungu na rais wangu. Mange Kimambi, funga zipu lako. Ndio maana mwanamke hunenepi, roho mbaya. Una mvuto. Umezeeka, waza kesho yako. Acha kuingia kwenye mitandao, unategemea mtandao. Huu ndio kuingizie. Wenyewe wakibadilisha sheria zao hakuna riziki, unakuwa unabaki mdomo wazi, una maisha. Mange Kimambi, jiheshimu, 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 jiheshimu. Usiwe hayawani. Hatutaki tukuite majina ya ajabu aliyokuita Musiba. Mwenda wazimu wewe. Soma uelewe. Soma uelewe. Unatuletea mambo ya kijinga sisi. Wewe hapo. Stupid. Mwenda wazimu mkubwa. Unakuja kumposti vibaya rais wetu, nini maana? Mbowe, Mange Kimambi, Wazi Mheshimiwa Mpina, mbunge, mjitafakari sana. Twendeni taratibu na hii nchi. Hatutaki fujo. Tuko na amani, tunahitaji amani. Mmeshachuma. Mbowe hadi ruzuku wewe. Usilisusia milioni mia, nani? Ulisusia ni bilioni ngapi wewe ya ruzuku? Milioni mia ngapi? Si ulisusia ya ruzuku. Na wewe si ulikuwa kwenye, wewe Mpina, si ulikuwa kwenye wizara wewe? Nini shida?
Kama unataka uteuzi, mfate mheshimiwa. Mheshimiwa, nataka nikusaidie kwenye majukumu, lakini kwa hili mheshimiwa natoa ushauri, mama ataona wewe ni mtu mwema, mpaka ambao mkwako kutuaminisha yale yale. Mange Kimambi, marufuku funga domo lako, domo ambalo lisiokuwa na aibu, domo ambalo halina hata akili. Sidhani kama ulisoma wewe, sidhani kama ulisoma wewe. Yaani watu wengine wamelaanika laanika, sijui nisemeje, sijui, siwezi kukupa laana kwa sababu sio Mungu, lakini mtu ambaye hujitambui. Naomba niishie hapa. Mange Kimambi jirekebishe, Mbowe jirekebishe, Mheshimiwa mbunge Mpina naomba ujirekebishe. Hatutaki mtu potoshe. Mimi naomba niishie.